Naam, niko moja kwa moja na Baba Feisal Salum akiwa Zanzibar. Kwa sababu Feisal yuko Zanzibar, basi ni rahisi sana kupata mawasiliano kwa sababu babake mlezi yupo naye karibu muda mrefu. Sasa Baba Feisal Salum, nimekupigia simu kwa sababu kuna mambo mengi ambayo pengine wadau wa mpira wa miguu wangetaka kufahamu pia kutoka kwenu kama familia. Kuna taarifa ambazo zimekuwa zikizunguka kutoka kwenye magazeti, kutoka kwa watu mbalimbali, lakini pia kutoka kwenye mwajiri wake kwa maana ya Yanga, ambapo meneja wa kitengo cha habari Ali Kamwe alizungumza wakati Yanga ikiwa kwenye masuala ya hamasa kwamba Jumapili Feisal Salum atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo kwenye dimba la Mkapa, na pengine tumekutafuta ili tuweze kufahamu ukweli wa hili swala. Ni nini ambacho kiko nyuma ya hii jambo? Pengine swala mmesharidhia kama familia au mmefikia mwafaka na Yanga au ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka dakika hii? Lakini kabla pengine haujasema chochote, tusikilize hii kama ulisikia au kusikia, tusikie hii kidogo ambayo Ali Kamwe alizungumza, na baadaye ndipo ambapo atakuja kutoa maelezo ya kile kitu ambacho kinaendelea.
Makamu wa Rais amezungumza vitu viwili vya msingi. Cha kwanza amesema Jumapili kazi ni moja tu. Kupata nini? Kupata nini? Jambo la pili ambalo amelizungumza clear kabisa. Feisal ni mchezaji wa wapi? Sauti zisiwe ndogo. Feisal ni mchezaji wa wapi? Na atarudi wapi? Sasa Vice, kuna mambo tu hajaweka sawa. Ngoja niwaambie.
Yes. Kwambie.
Jumapili. Jumapili. Jumapili dhidi ya hawa wanaoitwa TP nini? Hakuna mchezaji wa Yanga atabaki nyumbani. Wachezaji wote mnaowajua ni wa Young Africans wote. Nilikuwa nawaambia kitu asubuhi waandishi wakawa hawanielewi. Wachezaji wote wa Yanga Jumapili watakuwa tayari kwa ajili ya kuipambania klabu yetu. Huu ni mchezo mkubwa, tunachukua kila aina ya silaha tuliyokuwa nayo tunaiweka uwanjani. Kila aina ya silaha ya Yanga itakuwepo uwanjani. Niwatoe shaka wananchi. Haya mnayoyazungumza vilio vyenu, viongozi wa Young Africans wanavisikia na si kwamba wanavifanyia kazi, wameshaanza kuvifanyia kazi. Hapa tunamalizia tu. Jumapili tukutane wapi? Hakuna mchezaji wa Yanga atabaki wapi?
Basi hiyo ndo kauli ya meneja wa kitengo cha habari ndani ya Yanga ambaye kazungumza kuhusiana na swala la Feisal Salum. Na wewe ni mlezi wa Feisal Salum, hiyo umeipokeaje?
Mimi nikwambie kitu, mimi ukweli naujua, lakini mimi naamua kunyamaza kimya. Nataka hii niweke pending, nataka niangalie nini kitatokea, sitaki nizungumzie kwa leo.
Bila shaka utakuwa umesikia kile ambacho kimezungumzwa na meneja wa kitengo cha habari ndani ya Yanga Ali Kamwe, ambapo alizungumza kuhusiana na Feisal kwamba siku ya Jumapili mchezo dhidi ya TP Mazembe katika dimba la Mkapa, Feisal na atakuwepo. Wewe ni baba mlezi wa Feisal, pengine kuna taarifa gani zaidi kuhusiana na Feisal? Ni kweli atakuja kuja kushuhudia mchezo na pengine hata kushiriki moja kwa moja kwenye mchezo huo? Hizo taarifa ndani ya familia yenu zishafika au zikoje?
Hapo siwezi kujua kwa sababu mimi mwenyewe niko njia panda, ndio maana nikwambia niko njia panda. Mimi mwenyewe niko njia panda kwa sababu yani nikikwambia leo na kama siku ya tatu yeye yuko busy busy na hatujawasiliana na mimi niko busy. Kwa hiyo kwa hapo sijaweza kujua, lakini najua labda kuna surprise niweze kuzungumza hivyo. Labda kuna surprise, lakini mimi sina taarifa yoyote.
Lakini chochote ambacho pengine Feisal anakifanya, kama kuna cha kujadiliana, si analeta kwenye familia?
Of course, family lazima anaweza akaongea na sometimes anaweza akafanya maamuzi yake, kitu kama hizo. Si unajua mtu, kila mtu anakuwa sometimes anaweza akaamua chochote, lakini family lazima aweze kuambia.
Feisal anaweza akafanya kitu bila kumwambia labda mama kwamba mama tumefikia hatua hii, na mama pia akakwambia kwa bwana Feisal, bwana amefikia hatua na hii na hii. Kweli inaweza kafikia hapo?
Hapo ndo maana na mimi narudi tena, ndo narudi nasema njia panda. Mimi mwenyewe siwezi kujua, nasema ni njia panda, lakini labda kuna surprise itatokea.
Yaani hapo nazungumzia uzoefu wako kwa mahusiano yako na Feisal, Pamoja na mama, kwamba mama yake pia asikwambie kwamba kuna jambo hili ambalo Yanga limefikiwa na Feisal, kwamba kinaweza kutokea hiki na hiki.
Mimi nikwambie kitu, mimi ukweli naujua, lakini mimi naamua kunyamaza kimya. Nataka hii niweke pending, nataka niangalie nini kitatokea, sitaki nizungumzie kwa leo.
Ukweli wa upande gani sasa, kwamba atakuwepo uwanjani Jumapili?
Najua kila kitu mimi, siwezi, ndio maana nikasema naweka pending na habari zote na ukweli naujua na different na naelewa. Kwa hiyo na mimi naelewa kama naelewa, kwa hiyo na mimi naweka pending hii, sitaki niweke wazi kwa leo, lakini mimi najua kila kitu kinachoendelea.
Unajua na mimi umeniweka njia panda, maana kama unaweka pending inawezekana kwamba Jumapili watu wakasema inawezekana basi Jumapili kweli mambo akawa hivi.
Na ndio maana mimi nataka niweke pending. Ikifika hiyo siku wewe ndio utakuja kunipigia simu utaniambia kumbe ulikuwa umenificha au vipi, lakini na mimi sitaki niongelee leo haya.
Kwa hiyo niondoke na kwamba kuna uwezekano au uwezekano haupo.
Siwezi kujua, ndio maana nikakwambia hiyo ni surprise itakuwa.
Manake kuna taarifa kwamba kocha wa Yanga alimpigia Feisal wakaongea, wakazungumza. Hiyo taarifa pia ulikuwa nayo?
Mimi sijui chochote. Mimi nimeona kama wewe ulivyoona.
Na kuhusiana na Engineer Hersi Said kwamba alimpigia Feisal, pengine nao unaweza ukazungumziaje? Kuisikia hata hiyo?
Hiyo pengine wanaweza kuwa wamepigiana ikawa ni wao kwa wao, mimi nikawa sikuweza kufahamu. Pia inatokea hiyo.
Na hiyo ya Engineer Hersi Said kumpigia Feisal hujaisikia?
Nimeona kwenye mitandao inazungumzwa, lakini sijakuwa na uhakika kama kweli, pengine wameongea, pengine hawajaongea. Hapo kweli siwezi kuliongelea nikasema ni kweli au sio kweli.
Maana wewe ndio ndo baba mlezi wa Feisal, pengine hujamuuliza kwamba mmezungumza kitu gani kwa taarifa hizi ambazo imeendelea kwenye mtandao.
Siwezi kumuuliza kwa sababu kuna baadhi ya mambo inakuwa ni mambo yake yeye mwenyewe, ni privacy zake. Kwa hiyo ina maana kuna mambo na mimi nabakia kwa kumwacha awe free. Unajua mara nyingi mtoto anatakiwa awe na huru, sio kila wakati unambana bana maswala, anaona baba vipi, mbona ananibana bana sana. Unakuwa kuna baadhi ya mambo unamwacha, unampa free yake. Lakini kiukweli mimi nikwambia kitu, subiri Jumapili utaupata ukweli.
Maana hata magazeti yameandika kwamba swala la Feisal na Yanga kama limeisha hivi, kama Yanga ameshakubaliana na Feisal, inawezekana ndio hilo kuanzia Jumapili utalisema kwamba nilikuwa mbili tatu.
Mimi siwezi kusema, lakini na mimi nimeona kama wewe ulivyoona kwenye mtandao.
Unawaambiaje sasa wale ambao wanazungumza kuhusiana na Feisal Salum?
Mimi siwezi kuambia kitu kwa sababu mimi nimeona kama walivyoona wao. Na mimi kiukweli ukweli si ujui. Mimi niko njia panda, mimi nasubiria tu, na mimi nasubiria Jumapili niweze kuona.
Kwa maana hichi kinachozungumzwa kinakushangaza.
Siwezi kusema kinanishangaza, nimeona. Mimi nimeona habari na mimi nimeweza kusoma na mimi nasubiria.
Sasa wakati umeona hiyo habari ukusikitika kama kuna uongo au kama
Ndio maana siwezi kusema chochote kwa sababu ni taarifa zimetoka. Kwa hiyo ina maana kama taarifa zimetoka tuziache taarifa zifike, tuangalie itakuwaje. Siwezi kusema kama ni kweli ni uongo, nitakuwa ninakosea hapo.
Kwa jambo ni kusubiria kama Feisal Salum atavuka maji kuja kwenye dimba la Mkapa au nini Jumapili sasa ndio ambao unaisema wewe.
Tusubirie tutapata kujua ukweli, kwa sababu mimi ukweli siujui, sitaki nizungumze kitu, ukweli mimi siujui. Kwa hiyo tusubirie tujue nini kitaendelea, tutapata kujua ukweli.
Unasema hujui wakati ulisema kwamba Jumapili utatoa ukweli kwa sababu ukweli unaujua umesahau.
Yeah, no. Vyombo vya habari vimezungumza hivyo na kuna baadhi ya watu wamezungumza hivyo.
Ndio.
Sasa mimi nikizungumza vingine nitakuwa nakosea, naogopa kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho. Ndio maana nikasema ngoja nisubirie kama vilivyotoa vyombo vya habari tuangalie. Nikizungumza vingine nitakuwa nimekosea.
Lakini ukweli ulisema unao, ila sasa huwezi kuutoa, unasubiria tu wanaosema hayo mpaka Jumapili ndio utakuja kuibuka na kusema ambacho utakuja kutuambia kwamba ilikuwa namna gani, si ndio?
Ukikumbuka maneno yangu ya awali nilikuambia kuwa na 3 days au 4 days mimi na Feisal hatujaonana wala hatujazungumza kwenye simu. Hajanipigia na mimi sijampigia. Sometimes mtu unatakiwa unamwacha na relax, pengine mwenyewe ana fresh mind, unakuwa unampa pause kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi tutajua Sunday. Mimi nikuweke hapo ndugu mwandishi, nikuweke hapa, tusubirie hiyo.
Sawa. Sawa, nashukuru sana, lakini nalojua mimi wewe unajua, ila sasa huwezi kuzungumza, ila tusubirie mpaka Jumapili.
Yes, ndio, kwa sababu mimi nimeona kama ulivyoona wewe. Kwa hiyo tusubirie siku ya Jumapili tuone.
Sawa mzee wangu, mimi nashukuru sana.
Haya, asante sana, nikutakie kazi njema.
Haya, asante.